Kama unaweza kumtuma mbwa akakung'atia mnyama akamkamata ukamchinja na ukala, kwa nini jini usiende akutafutie mali? Kwa nini?
Unajua naye ana uwezo wa kukutafutia.
Yes. Kwa sababu kama umiliki wa mali, majini wana mali nyingi. Njia za kutafuta mali majini wanazo, na kumiliki mali majini wanamiliki. Sasa mimi nawaasa watu watumie kwa halali, wasitumie kwa haramu. Kwa hiyo kumuita jini akufanyishie jambo inawezekana. Jini anatumwa, jini anaweza kutumwa kwenda kubeba nyaraka ya kesi mahakamani. Ndiyo, mimi ninao watu na Mwenyezi Mungu shahidi, kama nasema uongo ili ninalolisema Mwenyezi Mungu aniadhibu na anifutie amali zangu zilizopita na zijazo, asinikubalie na anitie motoni. Kiapo hiki naweka kwa Mungu, ipo.
Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu tayari walishafanya hicho.
Mfano, simtaji jina, yuko rafiki yangu mmoja anaishi Lindi hivi sasa, ni mfanya biashara Mwarabu Mburushi, yuko Lindi, simtaji kwa jina. Nilikuwa naongea naye jana tu, jana tu nilikuwa naongea naye na Allah shahidi. Kuna ndugu yao alikuwa na kesi, ile kesi ilikaa vibaya. Unajua ziko kesi zimekaa vibaya, na ubaya wa ile kesi ni ushahidi, na ushahidi ni documentation, uko kwenye document. Sihitaji na kesi yenyewe isije ikajulikana na mzungumza nani. Yule bwana akaenda.